Machi 19 mwaka huu, Tanzania inaandika historia ya kiongozi wake Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anayetimiza miaka miwili madarakani baada ya kuapishwa kikatiba Machi 19 mwaka 2021 kuliongoza taifa la Tanzania. Aidha, katika kipindi hicho cha miaka miwili ya uongozi wake, Rais Samia Suluhu Hassan amejibebea umaarufu kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania kutokana na uongozi wake bora ulioyagusa maisha ya makundi mbalimbali. Yapo mengi ambayo yamefanywa na amiri jeshi huyo mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama katika kipindi hicho cha miaka miwili, kama ambavyo mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa wa Njombe Stanley Kevela anavyobainisha.
Kwa kweli kuna mambo mengi ameyafanya, mambo mengi, mambo mazuri, hasa kwenye huduma za jamii. Huduma za jamii na mambo ya siasa, kwa kweli wanasema ameupiga mwingi. Kafanya kazi kubwa sana, ni kweli amepiga mwingi. Ukianzia hasa kuhusu swala la mambo ya afya, nchi nzima kuna mabilioni na mabilioni yamepelekwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zahanati na vituo vya afya vinajengwa kila mkoa, kila mkoa, kila mkoa, kila nchi nzima. Ukiangalia kule Njombe kule, sisi hatuwezi kusema chochote. Mwananchi wa kawaida anaelewa kabisa, hasa mama. Tunampongeza sana sana rais wetu kwamba kila kata ina kituo cha afya. Sehemu ambazo zilikuwa hazina vituo vya afya zipo. Kwa hiyo tunamshukuru sana sana. Hata upande wa elimu, kila kata zina sekondari nzuri, zina miundombinu nzuri, ufaulu umekuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo wananchi huko vijijini na huku mjini wanafurahia sana uwepo wake, kwa sababu amefanya kazi kubwa sana. Hata ukienda kwenye sekta za maji, kila sehemu yamekuwa bwerere. Mama alikuwa anateseka ndoo kichwani, sasa hivi maji anapata kwa jirani sana. Yaani yuko jirani, maji yako jirani, bomba iko nyumbani, kila sehemu. Kwa hiyo maji yamekuwa ni mengi, watu wanafurahia. Kwa hiyo sio kwamba kwa ajili ya mkoa wa Njombe, mikoa karibu yote inafurahia uwepo wa Mheshimiwa Rais, kuwepo maji ya kutosha. Na tukizungumza kuhusu mambo ya miundombinu upande wa barabara na reli, vitu ambavyo zamani havikuwepo, sasa hivi kila kitu kimekuwa vizuri. Kila barabara zimekuwa za lami, kila unapoenda lami, kila unakoenda ni lami. Kama hii swala la reli kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro, kutoka Morogoro kwenda Dodoma mpaka Makutupora, mambo yamekuwa ni mazuri sana. Kwa hiyo ile italeta uchumi, ni kichocheo cha kuleta uchumi mkubwa sana. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo amemfanya rais wetu, ambayo huko nyuma yalikuwa yanaenda kidogo kidogo, lakini sasa hivi yanaenda kwa spidi kubwa sana. Hata upande wa nishati, ukiangalia swala la umeme, ile bwawa kubwa ile la Mwalimu Nyerere, kwa kweli amefanya kazi kubwa sana. Amefanya kazi kubwa sana. Unaweza ukafikiri uko Ulaya, kumbe uko Tanzania. Kwa hiyo hali ni nzuri, ni nzuri kuliko chochote. Tutakuwa na nguvu ya kutosha ya kiuchumi kuuza hata hizo megawatts kupeleka nchi za nje, nchi za jirani, nchi za Afrika Mashariki na nchi zingine. Tutauzia umeme wenzetu wa Zambia, tutauzia umeme.
Kevela ambaye pia ni mbunge mstaafu wa jimbo la Wanging'ombe anasema Tanzania sasa chini ya Rais Samia Suluhu Hassan imeshuhudiwa maisha ya wananchi wake yakirahisishwa, hasa katika upatikanaji wa huduma mbalimbali ambazo hapo awali zilikuwa changamoto kubwa katika maeneo yao wanayoishi. Hapo awali vyama vya siasa hususan upinzani vilitajwa kuwa katika nafasi ngumu ya kueneza sera zao kwa wananchi, na hiyo ni kutokana na kuwepo kwa mazingira ambayo hayakuwapa fursa ya kufanya hayo. Je, ni nini kauli ya mjumbe huyo wa kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Njombe?
Ukienda upande wa siasa, nayo hatuwezi kusema amefanya makubwa sana. Mama ni mama kweli. Kukaa na wapinzani ilikuwa sio kitu rahisi.
Ni miujiza. Lakini sasa hivi vyama vya upinzani na CCM ni kitu kimoja. Chadema wanachekelea, huwezi ukaamini, huwezi ukaamini. Wanafurahia uwepo wa mama. Na sisi wenzao wa CCM, kwa sababu mimi ni mjumbe wa halmashauri ya mkuu ya mkoa, tunafurahia sana sana kitendo cha kuunganisha nguvu vyama vya upinzani na chama tawala. Tunaona kwa kweli, kwa sababu hii nchi ni ya wote na katiba yetu iko wazi kwamba hii nchi ni ya vyama vingi. Kwa hiyo kitendo anachokifanya anatekeleza katiba ya chama, katiba ya nchi. Na sisi upande wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kweli tumefurahia sana kwamba tumepata kiongozi mzuri sana sana sana. Na sio hilo tu, ukiangalia hata mahusiano ya nchi za nje sasa yamepanuka, yamekuwa makubwa. Wanaita demokrasia ya uchumi sasa hivi ndio itakuwa mahali pake. Kwa hiyo hata wenzetu ambao wanakwenda kule kutuwakilisha kama mabalozi, kwa kweli wasimwangushe Mheshimiwa Rais, kwamba watembee katika nyayo za wanaita economic diplomacy, uchumi wa diplomasia. Isiwe wanaenda huko nje wanamwachia Mheshimiwa Rais, kwa sababu kwa kweli amefanya kazi kubwa sana. Na nikiishia mambo ya utalii, nayo amefanya kazi kubwa mno sana sana. Rate ya wageni wanaokuja hapa ni wengi kuliko miaka mingine yote. Kwa hiyo wanapokuja wageni, manake wanaleta madola, wanaleta uchumi, wanapandisha. Kwa hiyo tusiseme kwa kweli mambo ni mazuri na nchi imekuwa tulivu, hakuna wasiwasi. Na nchi inapokuwa na amani lazima maendeleo yanakuwepo, lakini nchi inapokuwa na vurugu vurugu inakuwa ni tatizo. Kwa hiyo mama ametusaidia, Mheshimiwa Rais katusaidia sana kuleta amani, na amani ndio italeta maendeleo. Kwa hiyo tuna kipindi cha kumaliza hii miaka miwili, tunaelewa alichokifanya ni kikubwa. Sasa ndio maana tukasema 2025 hatuna mwingine zaidi ya mama. Bahati nzuri hata wapinzani wenyewe wanaelewa kabisa hawana haja ya kutafuta mtu mwingine zaidi ya mama. Kwa hiyo sisi wenyewe tumepata mtu ambaye ni sahihi na dunia imepata mtu sahihi.